TV. Leo nitafundisha ka ujumbe kafupi sana na bila shaka itakusaidia kutoka hapo ulipokwama na kwenda viwango vingine vya kumjua Mungu zaidi sana, kubadilisha viwango vya maisha yako. Kumbuka standard ya kubadilisha maisha yetu ipo kwenye maisha yetu ya kiroho. Wengi wanatafuta standard kwenye vyuo, kwenye mashule, ni kweli. Hata mimi nimesoma kwa sehemu, lakini standard yenyewe ya ukweli ya kutupimia maisha gani tutaishi, viwango gani tutafika na wapi hatutafika ni standard ya kiroho. Ujumbe wangu unasema kwa kadri ya upako, kwa kadri ya hatari. Ujumbe unasema kwa kadri ya upako, kwa kadri ya hatari. Ni rahisi sana kuona unakuwa na nguvu za Mungu, unakuwa na karama kubwa. Kila mmoja wetu anatamani awe ni mtu mkubwa, awe na karama kubwa, wito mkubwa, pengine awe na ujuzi mkubwa, awe mtu mkubwa kwenye ranks za uongozi. Ni matamanio ya kila mtu. Hata mimi hapa natamani ningekuwa na viwango vikubwa sana, nikasikilizwa kwa mara moja pengine na watu bilioni 7 duniani kote. Lakini pengine natamani niwe na upako huo, lakini sijaangalia upande wa pili ya kwamba kuna gharama za kulipa. Ziko gharama ambazo mtu ambaye ana mafuta makubwa anapaswa kuzilipa. Ndio maana tukisoma maandiko kwenye Biblia hii, watu walioandikwa humu utaona ni watu ambao walipitia mazito mengi sana. Ni watu ambao ndio tu wamekuwa ni ushuhuda kwetu, wamekuwa ni kielelezo, ni watu wa kuwafuata. Lakini ukifuatilia utaona kwamba walipitia vizingiti vingi, walipitia mateso mengi, walipitia changamoto nyingi. Kwa nini? Mafuta yana tabia ya kushawishi hatari. Upako wa mtu unashawishi matatizo kwenye maisha yake. Sijui nimtaje nani, lakini Yesu Kristo mwenyewe alikuja hapa duniani ili atuokoe. Alikuja kujitoa ili atuokoe. Unaweza ukaona mambo ambayo alikutana nayo wakati yuko kwenye mchakato huo. Hakuna siku alipumzika. Akiingia huku Mafarisayo wanaye, akiingilia huku waandishi wanaye, akiingia hakuna sehemu tunaona Yesu ametulia. Wakati wote ulikuwa ni vita. Kwa nini? Upako una tabia ya kuvuta vita. Upako una tabia ya kuvuta maadui. Sasa tunapotamani kuwa watu wakubwa, lazima tuangalie na upande wa pili ya kwamba ukubwa wowote unaoutafuta ndani yake kuna hatari nyingi. Ziko hatari hata za kupoteza maisha. Ziko hatari hata za kufungwa. Mimi ningetarajia watumishi wa Mungu kwenye Biblia humu ndo wangekuwa wanakuwa embraced, wanashangiliwa. Mataifa wanawashangilia kwamba ni watu wazuri. Lakini fuatilia akina Petro, wamefungwa magerezani. Akina Paulo na Sila walifungwa magerezani. Yesu mwenyewe alifungwa gerezani. Lakini waliuawa na watu wenye hasira kali. Mitume hao waliuawa. Kwa nini? Kwa nini hawakuwapiga watu wengine ambao walikuwa wanamwamini Yesu? Wengine hawakuwa na upako wa kutosha wa kushawishi maadui. Kwa ni ule upako mkubwa unashawishi maadui wakubwa. Viwango vikubwa vya neema ulionayo ndivyo vinashawishi maadui wakubwa ulionao. Kuna wakati haupaswi kuwachukia wale watu.
Lazima urudi uangalie ni nini ambacho Mungu ameweka ndani yako. Na kama utagundua kwamba kuna jambo kubwa ambalo Mungu ameliweka ndani yako na unalifanya hapa duniani, basi huyo ndo adui yako wa kwanza. Kile kitu ambacho unakifanya hapa duniani na ndicho kinakupa na jina mengine na heshima, sasa hicho ndicho cha kukichukia unapokutana na maadui. Kwa sababu hawakujileta tu. Kwa nini hawakwenda kwa jirani yako? Jirani hana chochote. Hatari huwa zinavutwa na kile ambacho mtu amekibeba. Umebeba utumishi, basi huo utumishi ndo unavuta hizo hatari, unavuta hao maadui. Usiwachukie hao maadui, chukia hicho ulichokibeba, maana ndicho kinavuta maadui. Yesu alipozaliwa tu, tunaona Herode anasema chinja vijana, watoto wote wa miaka 2 kushuka chini. Ona, watu wanachinjwa kwa ajili tu wamuondoe mtu mmoja aliyebeba hatima za watu wengi, niseme hatima za watu wa ulimwengu wote. Wanachinjwa watu, watoto wote walichinjwa, vijana au watoto wa kiume walichinjwa miaka 2. Kwani kwa ajili ya mtu mmoja tu anatafutwa, ni Yesu. Wakati wa Musa vivyo hivyo, wakachinjwa watoto wote. Nini? Ni kwa sababu ya mtu mmoja aliyebeba upako anatafutwa. Amebeba kitu kikubwa kiasi kwamba kina thamani kubwa unapolinganisha, unalinganisha na uhai wa watoto wa miaka 2 nchi nzima. Inatakiwa wafe kwa ajili ya kile alichokibeba. It means kina nguvu kupita hata mauti. Sasa wengi wametengeneza uadui na watu wengi duniani ni kwa sababu hawajatambua siri hii kwamba kwa kadri unavyozidi kuinuliwa ndivyo unavyowavutia maadui wengi. Kwa kadri unavyopanda juu ndivyo maadui wanashawishwa, na wengine umewatengeneza tu, yani kupitia hicho kitu unachokifanya kimewatengeneza. Hawakuwa maadui, lakini wamevutwa na hicho. Kwa kumbe, ukitaka uwe salama usiwe na maadui, ukitaka upunguze changamoto kwenye maisha yako, ukitaka upunguze hatari nyingi kwenye maisha yako, basi punguza upako. Mwambie Mungu, nipunguzie upako ulionipa, nipunguzie neema ulionipa, nipunguzie utajiri ulionipa, nipunguzie neema ya kukubaliwa ulionipa. Nakwambia utakuwa umepunguza hatua moja ya hatari. Barikiwa sana, utakuwa msaada kwa watu wengine ambao wanalia sana kwamba mimi watu wananichukia bure, mimi nawasaidia, lakini wanageuka kwa mwiba. Ndio, unawasaidia, lakini hiyo neema ulionayo ndio imewatengeneza kwa maadui, kwa sababu na wao kila mmoja anatamani angekuwa kama wewe, angekuwa kwenye nafasi yako, kwa wanahisi wewe uko vitani, kumbe wewe umejikuta tu una hiyo neema, Mungu amekupendelea, amekupa hiyo neema. Sasa watu wanahisi kwamba kwa nini wao hawana hiyo neema, kwa automatically wanajikuta tu wanakuchukia bila sababu ya msingi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wangependa wawe kama ulivyo. Barikiwa sana na endelea kutufuatilia katika